Zilikuwa taarifa sahihi, lakini zilikuwa zinatofautiana. Bwana Yesu asifiwe. Sasa utofauti ulikuja kutokana ni nani aliyesema alikuwa na roho gani ndani yake. Haleluya. Ukisoma Hesabu 14 mstari wa, nataka tusome mstari mmoja mpaka wa 4 pale ili tupate mwendelezo vizuri. Kwa nini tunahitaji kuwa na roho nyingine? Anasema mkutano wote wakapaza sauti zao wakalia, watu wakatoka machozi usiku ule. Kisha wana wa Israeli wote wakamnung'unikia Musa na Haruni. Mkutano wote wakawaambia, ingekuwa heri kama tungelikufa katika nchi ya Misri, au ingekuwa heri kama tungalikufa katika jangwa hili. Mbona Bwana anatuleta mpaka nchi hii ili tuanguke kwa upanga? Wake zetu na watoto wetu watakuwa mateka. Je, si afadhali turudi Misri? Wakaambiana, na tumweke mtu mmoja awe akida, turudi Misri. Tulisema kwamba roho ni umbile la ndani linaloongoza maisha ya mtu. Na sio maisha ya mtu tu, pia na viumbe vingine pia. Na tukasema kwamba kulingana na maisha namna tulivyopewa, jana niliweza kutoa tafsiri tofauti tofauti, kuanzia Mungu ni roho, shetani naye ni roho, mwanadamu ni roho, kila kitu tuliona ni roho. Kwa hiyo hapa tukasema kwa nini tunahitaji roho nyingine? Angalia hawa ndugu zetu wameanza safari vizuri kwa shangwe, vigelegele, vifijo na nderemo. Baada matendo ya Mungu walikuwa wanayaona, jinsi Farao alivyokuwa anapigwa, wanaona. Waliondoka wakiwa na shamra shamra, wakijua kwamba Mungu tuko naye. Yaani ameruhusu mpaka Wamisri wanatupa pete zao, wanatupa mali zao, wametupa kila kitu. Yaani Wamisri walikuwa wanafungua tu milango, wanawaambia Mwebrania unataka nini? Akisema nipe hiyo dhahabu yako, anachukua. Nipe hiyo almasi, anachukua. Kwa hiyo waliona matendo ya Mungu. Walipoanza ile safari, wanapofika wanaona kundi nyuma linawafuatia. Bado Mungu akawaokoa kwa mkono wenye nguvu, akawazamisha Wamisri. Kwa hiyo walijua matendo ya Mungu. Japo walijua matendo ya Mungu, ni roho gani ambayo ilikuwa ndani yao? Unaweza ukaona miujiza ya Mungu kwa macho na ukamkiri Mungu. Wakati mwaka jana tunajifunza lile somo la uchovu, nilisema kwamba Mungu anaweza akakupa kicheko, ukafurahi, ukawapigia simu ndugu zako, ukawaambia Wakristo wenzio, jamani, Jumapili ijayo naenda kutoa sadaka ya shukrani. Ukaja hapo ukatoa sadaka ya shukrani, ukashona na gauni lako jeupe wa mama. Lakini ukatoka hapo njia ikabadilika, ukasahau kama Mungu aliwahi kufanya kitu. Ndivyo na hawa ndugu zetu walitendewa, wakaenda na miujiza ya Bwana, macho yaliona, lakini roho waliokuwa wanatembea nayo ilikuwa dhaifu. Haleluya. Hawa ndugu walipotoa taarifa, wakawaambia kwamba ile nchi tunaoiendea jamani ni nzuri, kiukweli ni nzuri, lakini wenyeji wake ni majitu. Na sio tu majitu, wanaweza kutula. Na sio tu kula, tumejiona sisi ni mapanzi mbele yao. Anasema mkutano wote ukapaza sauti ukilia. Yaani taarifa ya watu 10 ilidhoofisha watu 603,550. Watu hawa 10, na nasema 600,000 ni wanaume. Na sio wanaume kuanzia miaka 0, wanaume kuanzia miaka 20 ndio waliokuwa wamehesabiwa 600,000. Wamama, watoto hawakuhesabiwa. Kwa hiyo tuseme walikuwa kama milioni na zaidi. Si unajua mahali ambapo kuna wababa wa 10 kunaweza kukawa na wamama 30. Wamama tuko wengi. Kwa hiyo tuseme ilikuwa kundi kubwa. Kwa hiyo anasema wakapaza sauti zao, wakamwambia Musa na Haruni, mmetuleta hapa tuwe wake zetu. Alafu wamama sio walikuwa wanasemaje? Wababa wanasema wake zetu na watoto wetu wakawe mateka. Sasa wanasema ni bora tumchague akida mmoja, tumchague mtu mmoja. Musa na Haruni tunaona nyie hamtufai tena, ni bora tuchague mtu mmoja tugeuze zetu kurudi Misri. Hawa ndugu unaweza ukawacheka, Wasema walikuwa wajinga. Yaani kweli matendo yote ya Mungu hawakuyaona. Lakini nikwambie, mwanadamu pasipo nguvu ya Roho Mtakatifu anaweza akafanya jambo lolote. Ni wangapi wanaoana wanapendana sana? Unasema kwamba yani huyu mtu ni wakufa na kuzikana. Lakini unashangaa hao watu wakija kuchukiana wanachukiana kuliko ambavyo, yani mpaka unasema kuna nini kati ya upendo na chuki? Kumbe vitu vinaweza vikabadilika. Ndio maana tunatamani tuangalie ni kwa nini tunahitaji kuwa na roho nyingine. Hawa ndugu wanasema si tugeuze Bwana. Walidhoofishwa na kauli za watu 10. Kauli za watu wawili zinawaambia jamani tuitamalaki nchi. Hapana, msituambie habari za kutamalaki, tunatamalaki ili nini? Na wakati tumeshaambiwa kule kuna majitu yanatula. Hata kauli ya Mungu iliondoka kabisa, haikuwa na nguvu ndani yao. Bwana Yesu asifiwe. Nataka nikwambie mtumishi wa Mungu, mpendwa mtu wa Mungu, maisha ya mwanadamu sio kwamba Mungu anataka tuangamie. Sio kwamba Mungu anataka tuzame. Yeye anasema katika Yeremia kwamba nayajua mawazo ninayowawazia, kuwapa tumaini, ni mawazo ya amani, kuwapa tumaini katika siku zenu za mwisho. Na ukisoma kwenye Amplified Bible anakuambia to give you hope in future. Hasemi siku za mwisho. Maana mtu mwingine akisikia siku za mwisho anasema labda ile siku na ukaribia kufa ndio nipewe tumaini. In future. Leo naweza nikaiona iko hivi, lakini kesho anasema ninakupa tumaini, ninakupa nguvu. Maisha ya mwanadamu yameumbwa kwa namna ambavyo kadiri tunavyoenda mbele yanatakiwa yawe na ufanisi zaidi. Ndio maana anasema ninawatoa utukufu kwenda utukufu. Na anasema utukufu wa nyumba ya hii wa mwisho ni mkuu kuliko ule wa kwanza. Ninakutoa imani kwenda imani. Kwa hiyo Mungu hajawahi kusema kwamba nitakutoa juu kwenda chini. Kama ipo is for the test. Na kuna kipindi niliwahi kusimama hapa nikamwambia kwamba kuna test na tempt. Kuna jaribu na kuna kishawishi. Haleluya. Sasa kwenye jaribu ni kama lile la Ibrahimu, kwamba sasa hivi mzee Maro, nataka nikupeleke 90% kwenye imani yako. Ngoja nikupitishe kwenye moto. Sasa hiyo sio kwamba ndio useme Mungu ananiwazia mimi mabaya. Mungu anataka tu achekeche alafu akupeleke viwango vya juu. Tunaambiwa Ayubu alipopita kwenye lile jaribu alilokuwa anapitia, utukufu wake wa mwisho ulikuwa ni mzuri. Tunaambiwa kwamba hata watoto waliozaliwa na Ayubu hapakuwa na watoto wazuri kama hao katika wana wa wanadamu. Nikasema maisha ya mwanadamu, Mungu ameplani vitu vizuri mbele yetu. Hata katika kumwamini yeye anatamani kila siku tukue, lakini inategemea ni roho gani anayetubeba. Si jana nilikwambia hata mashetani ni roho. Timotheo wa kwanza 4:1. Anasema wakati wa mwisho watu watasikiliza roho zidanganyazo, mafundisho ya mashetani. Kwa hiyo kama Mungu ananiwazia mimi kwenda utukufu kwenda utukufu, je, ni roho gani aloko ndani yangu? Safari ya wana wa Israeli ilikuwa ndefu, ilihitaji wawe na roho kama aliyokuwa nayo Caleb na Yoshua. Na walipomuuzi Mungu, Mungu akasema sasa nawabadilishia njia, mtazunguka mtazunguka. Oh, tuponye. Musa pamoja na kuomba msamaha, lakini Mungu akasema hawa watu wasioamini ishara na miujiza hawataingia Kanaani. Wakafikiri anatania. Ile adhabu ya miaka 40 walikufa mmoja mmoja, wengine kwa tauni, wengine kidogo kidogo, mpaka wakapukutika, kabaki Joshua na Caleb na kile kizazi kilichozaliwa pale kwenye ile safari. Unaweza ukafikiria namna ambavyo tunahitaji, yani umuhimu wa nguvu ya Roho wa Mungu inavyohitajika katika maisha yetu. Sasa kama kiatu hakikuchakaa, kwa nini mtu afe? Umewahi kujiuliza hicho kitu? Anasema katika neno lake kwamba waliongozwa jangwani miaka 40, nguo zao hazikuchakaa wala viatu vyao havikuchakaa. Sasa kwa nini walikufa watu zaidi ya 600,000 na? Yaani wanajiuliza hilo swali, kama nguo haikuchakaa, kwa nini walikufa? Halo, tamani upate uende kiwalimu zaidi. Kutokana na ugumu waliokuwa nao, walihitaji kuwa na roho mwingine. Sasa kwenye Agano la Kale wanasema roho nyingine.
Lakini kwenye Agano Jipya anatuambia Roho Mtakatifu. Tuko kwenye wiki ya Pentekoste, watumishi wa Mungu. Tuko kwenye wiki ya Pentekoste. Natamani tupite kidogo tuone namna ambavyo Roho Mtakatifu alianza kuwahudumia watu na kuwabadilisha kuanzia kwenye Agano la Kale mpaka Agano Jipya. Agano la Kale. Nitasema leo watu wawili tu afu tutaendelea kesho au hata mmoja. Agano la Kale. Kazi ya Roho Mtakatifu. Sasa Joshua yeye alikuwa na roho nyingine na Caleb. Sasa mimi naenda direct Roho Mtakatifu. Kazi ya Roho Mtakatifu katika maisha yetu, ya kwanza ni kutuimarisha, kututia nguvu, kutugeuza, kugeuzwa. Unageuzwa, huyu mwanadamu wa kawaida unakuwa mwanadamu wa tofauti. Kwa nje tutamuona mama Ntuka mazima wa kawaida, lakini utu wake wa ndani, kwa namna ambavyo Roho anamfinyanga, oh, tutamuona huyu mama ni mtu wa tofauti. Japo anaendelea kuzeeka, lakini utashangaa product zake anazozitoa ni za mtu wa miaka 20. Hebu tuangalie mfano wa Sauli. Si mnamjua mfalme Sauli? Huyo huyo Sauli aliyekuja kuasi. Tuanze mwanzo, alianzaje? Samueli wa kwanza 10:6-7. Hapa tunaangalia namna ambavyo Roho Mtakatifu aliwasaidia watu katika kufanikiwa katika shauri la Bwana katika Agano la Kale. Mfalme Sauli, Samueli wa kwanza 10:6-7. Neno linasema, na Roho wa Bwana itakujilia kwa nguvu, nawe utatabiri pamoja nao, nawe utageuzwa kuwa mtu mwingine. Basi hapo ishara hizi zitakapokutukia, fanya kama uonavyo vyema, kwa kuwa Mungu yu pamoja nawe. Huyu ni Samuel alikuwa anamwambia Sauli. Wasomaji wa Biblia wanajua habari za Sauli. Sauli ni mfalme ambaye aliinuliwa. Alikuwa ni mfalme wa kwanza. Wana wa Israeli walikuwa hawana wafalme. Walikuwa wanatembea na waamuzi. Yaani walipofika kule Kanani wakaanza kutembea na waamuzi. Walikuwa hawana kiongozi anaeleweka. Wakafika mahali wakamlilia Mungu, tunaomba utupe mfalme kama mataifa mengine walivyo na wafalme. Sasa Samuel akaambiwa mpake Sauli mafuta. Mpaka anampaka mafuta, Mungu akupe neema kasome Biblia yako. Lakini hapa nimeanzia katikati. Baada ya kupakwa mafuta, kuna nguvu iliachiliwa ndani yake, nguvu ya Roho Mtakatifu. Na anasema kwamba Roho wa Bwana itakujilia kwa nguvu, nawe utatabiri pamoja nao. Sauli alikuwa ni mtu wa kawaida kabisa. Anaanzaje kutabiri? Tunajua alienda kutabiri na manabii. Unaanzaje kutabiri Sauli? Napataga shida kidogo. Mambo ya Mungu ni mambo ya tofauti sana. Naweza tukawa kundi hapa tumezoeana morning glory. Ghafla asubuhi anakuja strange. Mnaona mtu mpya kabisa. Anaingia, hajui taratibu zenu, hajui lugha zenu mlizozoea kusalimiana, lakini ghafla mnashangaa yuko acquainted na taratibu zote za morning glory. Wapendwa, kwa mfano si waombaji, unasikia huyu sio agent kweli. Maana anafika ananena, anafika anajua mambo ya kule ndani, yani anafanya. Watu wanasema hebu tumsogeze nje kidogo, labda ni agent. Sauli alipofika pale kwa wana wa manabii, alipobadilishwa alianza kutabiri kama wale walivyokuwa wanatabiri, kwa sababu alikuwa amewekewa kitu kingine ndani yake. Anasema utageuzwa, hautabaki kama ulivyo. Bwana Yesu asifiwe. Hautabaki kama ulivyo. Kazi ya Roho Mtakatifu ni kunigeuza, ni kunifinyanga na kunifanya niwe kama vile Mungu anavyotaka. Sauli anashukiwa na nguvu ambayo sio ya kawaida. Bwana Yesu asifiwe. Anaanza kutabiri.
Kuwapa demo, watoto wa mjini wakwambia demo, yani alianza kuwapa ile trailer. Walipotokea na ugomvi nadhani ni Wafilisti na wana wa Israeli. Kitu kama hicho. Pata muda soma vizuri. Anasema Sauli mwana wa Kishi akasema mimi nitaenda kupigana nao. Nadhani babake alikuwa anasema huyu Sauli mwanangu huyu si yule nilimzoea. Anapata wapi nguvu ya kwenda kupigana na wale? Lakini tunaambiwa Sauli aliwapiga, aliwaangamiza watu zaidi ya 1000 kama sikosei. Kumbe baada ya kupokea nguvu ile ya Roho Mtakatifu ambao ndani yake kulikuwa na mafuta, Sauli aliweza kufanya mambo ambayo kwa akili za wanadamu, kwa macho ya wanadamu ya kawaida asingeweza kufanya. Bwana Yesu asifiwe. Ima, unataka kuhubiri Injili, ni lazima uwe na roho nyingine. Naongea na mtumishi wa Mungu pale. La sivyo nitakuja nitaongea stori zangu. Hamna mtu atakayebadilishwa. Kinachofanya neno liwe na nguvu ni roho iliyobebwa kwenye lile neno. Kinachofanya neno limbadilishe mtu ni roho iliyoko ndani ya lile neno. Kama sio roho, hii Biblia inaweza ikawa gazeti tu kama Upendo, kama Nipashe. Inaweza ikawa kama gazeti tu. Lakini kitu gani kinaitofautisha Biblia na vitabu vingine? Ndani yake kuna roho. Kwa hiyo roho ina kazi ya kubadilisha vitu. Roho ina kazi ya kuweka uzima ndani ya kitu. Roho ina kazi ya kuleta mabadiliko makubwa. Bwana Yesu asifiwe. Sauli aliyekuwa mtu wa kawaida anapewa uwezo wa kuongoza. Anapewa uwezo wa kuongoza. Samuel wa kwanza mlango wa 11. Pata muda utasoma. Anasema mara baada ya roho wa Bwana kuwa ndani ya Sauli, alitulia mpaka pale ambako alitakiwa kutumika. Uweza wa uongozi unaanza kudhihirika mara tu baada ya Sauli kupokea nguvu za Roho Mtakatifu. Nimesoma katika ile mstari tuliosoma Samuel wa kwanza 10:6-7. Anasema na roho ya Bwana itakujilia kwa nguvu, nawe utatabiri pamoja nao, nawe utageuzwa kuwa mtu mwingine. Mimi sijui kwenye maisha yako ni nini kiko mbele yako. Sijui kwa watoto wako unawaonaje. Sijui wajukuu zako mama Ntukamazina unawaonaje. Lakini nikwambie, kama kuna maombi unatamani kuwaombea, waombee nguvu ya Roho Mtakatifu iwe juu yao. Kwa sababu wanageuzwa. Wanageuzwa. Anasema mtageuzwa nia zenu. Watageuzwa. Anasema utageuzwa, utakuwa mtu mwingine. Sauli yamkini hakuwa kiongozi. Lakini anasema alipopokea ile nguvu, aligeuzwa akaanza kuwa na mentality ya uongozi. Kwa nini tunaona vitu haviwezekani? Kwa sababu roho iliyoko ndani yetu ni roho ya kawaida, ile roho inayotupa tu uzima wa kuishi. Bwana Yesu asifiwe. Mwili bila roho si kitu. Lakini mwili plus roho yake, plus roho wa Mungu, unafanya mambo makubwa. Sauli anabadilishwa, anaanza kutumika. Kama kuna maombi natamani kanisa tutembee nayo, ni maombi ya nguvu ya Roho Mtakatifu. Kilichowabadilisha kina Petro haikuwa kukaa na Bwana Yesu miaka 3. Kilichowabadilisha kina Petro ni kupokea nguvu ya Roho Mtakatifu. Walikaa na Bwana Yesu kwenye training ya miaka 3, waliona namna alivyofufua, waliona namna alivyoponya, waliona namna alivyoomba. Lakini Yesu alipokufa tu pale msalabani, Petro alichukua mitumbwi yake akaendelea kuvua samaki, na wengine waliendelea na shughuli zao. Mara anafufuka, anawaambia, nimefufuka, na waagiza nyie mkawe mashahidi wangu. Sasa nadhani Petro alikuwa anajiuliza sasa na ule mtumbwi wangu. Maanake saa hizo alikuwa hajapokea nguvu ya Roho Mtakatifu, na ule mtumbwi wangu nafanyeje? Yamkini tulikuwa tukitembea na Bwana Yesu akiamuru samaki atapike shilingi, anatapika, napata hela napeleka nyumbani, mke wangu na watoto wanakula. Si alikuwa na mke na watoto, mnakumbuka eh? Lakini tunaambiwa walienda nyumbani, mama mkwe wa wa Petro alikuwa anaumwa. Kwa hiyo Petro alikuwa na mke na watoto. Kwa hiyo Petro anajiuliza, sasa Yesu, tulivyokuwa tunatembea na wewe miujiza ilikuwa inafanyika. Tunapata chakula. Ukigeuza mikate ikiwa mingapi tunakula, ndo siku imepita. Sasa hivi mimi naendeleaje? Lakini Petro na wenzie wanaambiwa mtakaa Yerusalemu mpaka mtakapopokea nguvu ya Roho Mtakatifu. Hawakuwa wanajua ile nguvu ya Roho Mtakatifu itawasaidiaje. Lakini ukisoma Matendo ya Mitume mlango wa 2, unaanza kuona namna ambavyo nguvu ya Roho Mtakatifu iliwabadilisha kina Petro. Ni Petro huyo huyo ambaye alikuwa amemwacha Bwana Yesu ameenda kuvua samaki. Ni huyo Petro anapata ujasiri anaanza kuhubiri Injili. Ni huyo Petro anahubiri mpaka watu wanachomwa mioyo. Wanamwambia Petro, tufanye nini tuokoke? Anawaambia, oh, tubuni mkarejezewe zile nyakati zenu. Bwana Yesu asifiwe. Hamna namna ambavyo mtumishi wa Mungu unaweza kwenda katika shauri la Bwana. Unaweza kutumika katika viwango vinavyotakiwa. Unaweza kuongoza, unaweza kueleza, au kwa kadiri Mungu alivyokupa huduma yoyote. Umepewa ni huduma ya kusaidia wagonjwa. Huwezi kuitekeleza ile huduma bila kuwa na roho nyingine. Wewe utatembelea mgonjwa mmoja atakutemea mate, utasema mimi sihangaiki tena. Au utamhudumia mtu mmoja atafanikiwa, atakusahau. Ile roho nyingine kama iko ndani yako, utasema mimi siwezi kuhudumia tena. Kila ninapowahudumia wananigeuka, wananisema. Kila ninapofanya hivyo hawaoni uzuri wangu. Mimi sasa hivi ninaacha. Kama ni kutoa sadaka nitaenda kituo cha watoto yatima. We need stamina. We need Holy Spirit. Mambo yaliyoko mbele yetu, jukumu Mungu alilokupa halihitaji kwenda na akili zako. Wito wowote Mungu aliyokupa. Mwingine ni masaidizano tu. Akikaa mahali lazima ahakikishe vitu vimeenda vizuri. Nakwambia bila nguvu ya Roho Mtakatifu utafanya wanadamu sisi wenye shingo ngumu tutasema, oh, huyu mama anajipendekeza. Kila kitu anafanya yeye mwenyewe. Kwani ni lazima afanye? Mwingine ni mzee wa kanisa yamkini. Si unajua hata kwenye baraza kila mtu ana wito wake watumishi. Unakuta wa kuhimiza, wewe ndo wa kuhakikisha ratiba zimeenda vizuri. Nakwambia unaweza ukampigia mzee mwenzio, huyu mama naye ananisumbua sumbua, huyu naye amezidi, kwani tunalipwa shilingi ngapi? Nakwambia lile neno moja ukilisikia linakujeruhi. Oh, nakwambia bila nguvu ya Roho Mtakatifu utaacha, utasema acha mimi nisubiri, nitaokoka, nitaenda kanisani, nitatubu dhambi zangu, nisubiri kwenda mbinguni. Lakini utaenda mbinguni hujalitimiza shauri la Bwana. Tunahitaji nguvu ya Roho Mtakatifu ili tuweze kuvuka, tuende sawa sawa na mapenzi ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Naomba tusimame. Napataga shida morning glory. Dakika 20 zimeisha. Penda mbele za Mungu. Mwambie kama ulimgeuza Sauli, na mimi nahitaji nigeuzwe. Yamkini una Roho Mtakatifu. Mwambie niongezee, nijaze kwa upya, niweze kutembea katika shauri lako Bwana. Hamna mwanadamu yeyote ambaye ameumbwa ili aje atembee aondoke. Kila mtu unayemwona ana kitu chake Mungu amekiweka. Ana kitu chake Mungu amekiweka. Neema, unashona nguo sijui? Kile kitu umewekewa ndani kufanya ni kushona nguo. Nakwambia bila Roho wa Mungu utashona kawaida. Mtu atavaa, hamna mtu atakaye identify kama nguo imeshonwa na mtu wa tofauti. Lakini Roho wa Mungu akiwa ndani yako, ninakwambia utakuwa kama Bezaleli mwana wa Uri. Musa anapewa instruction na Mungu, katengeneze hema. Hilo hema litakuwa ndani yake lina 1, 2, 3. Musa anamwambia Mungu nafanyaje? Anasema nimemwandaa Bezaleli mwana wa Uri na Oholiabu. Kwamba Mungu alipokuwa anatoa instruction, kuna watu wengine huku ambao roho wao alikuwa connected na Mungu. Kwa hiyo Musa alipofika akamwambia Bezaleli, ninahitaji 1, 2, 3. Alienda akakifyatua kitu kama Mungu alivyokuwa anataka. Mimi sijui kwa upande wako, kazi unayofanya, wito Mungu aliokupa, bila Roho wa Mungu Utafanya kama wanadamu wengine, utaonekana wa kawaida kabisa. Lakini Roho wa Mungu akitembea na sisi, tutafanya vitu vya tofauti. Kama ni kufundisha, nitafundisha tofauti. Kama ni kushona, nitashona tofauti. Kama ni kukea wagonjwa, nitawakea kwa namna ya tofauti. Kama ni kuhudumia wengine, mwingine ni matendo ya ukarimu tu, mwingine ni kutia moyo watu, utawatia kwa namna ya tofauti kwa sababu una roho nyingine. Twende mbele za Bwana, mwambie Bwana, yamkini roho yangu imesinyaa. Refill, niimarishe, nijazwe kwa upya. Bwana Yesu asifiwe. Mwambie nijazwe kwa upya, natamani nifike kwenye yale malengo ulionipa. Baba, katika jina la Yesu, tunakushukuru kwa uaminifu wako. Tunakutukuza kwa matendo yako makuu. Asante kwa kuwa wewe ndiwe Mungu wetu, ndiwe Baba yetu. Jehova Yesu, wewe ndio uliosema kwamba unaenda kwa Baba, lakini hutatuacha yatima. Ukasema utatupa Roho yako Mtakatifu. Na ukasema huyo Roho yako Mtakatifu atatufundisha katika kweli yote. E Bwana, tuko mbele zako asubuhi ya leo. Tunaomba rehema Bwana, yamkini kuna mahali Roho yako Mtakatifu ametusemesha kwa ndani, lakini hatukuweza kusikia. Au tulisikia e Bwana, lakini hatukuweza kuenenda sawa sawa na mapenzi yako. E Bwana, tunaomba utusamee, tunaomba uturehemu. Roho Mtakatifu uliye mwalimu wa kweli, tunaomba uendelee kuwa ndani yetu. Tunaomba uendelee kutujaza kwa upya. E Baba, katika jina la Yesu, mjaze kila mmoja wetu mahali hapa. Yeyote ambaye anapita mahali anatamani nguvu za Roho Mtakatifu ziongezeke ndani yake. Oh, ziachilie kwa wingi ndani yetu. Ziachilie kwa wingi ndani yetu. Kwa kuwa tumeyatambua ya kwamba e Bwana, pasipo nguvu ya Roho wako Mtakatifu hatuwezi kuenenda sawa sawa na shauri lako. Hata Yoshua na Kalebu waliona namna ya tofauti na wale wapelelezi wengine 10, kwa kuwa uliwajaza Roho wako e Bwana. Hata Sauli ulipotaka kumtumia, oh, ulimbadilisha kwanza kwa kumpa Roho wako e Bwana, na zaidi sana ukampa mafuta ya Roho Mtakatifu. Nasi e Bwana tunatamani nguvu ya Roho Mtakatifu. Hatutamani tu hiyo nguvu, tunatamani na upako wake Bwana, ili tuweze kutembea katika lile shauri ulilokusudia katika maisha yetu. Jehova, tunainua mikono yetu mbele ya madhabahu yako. Tunaomba nguvu ya Roho yako Mtakatifu kwenye kila hatua ya maisha yetu. Tunaomba nguvu ya Roho yako Mtakatifu kwenye majukumu yetu. Tunaomba nguvu ya Roho yako Mtakatifu kwenye mienendo yetu, ili atushauri, ili atuongoze, ili atuonye, atuongoze katika kila eneo la maisha yetu, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Roho Mtakatifu uliye mwalimu wa kweli, karibu ndani yetu. Roho Mtakatifu uliye mwombezi wa kweli, yamkini nguvu za kuomba zimepungua, ingia ndani yetu kwa upya, utujaze tuombe kwa mzigo. Yamkini ni tumekosa washauri, oh, wewe ni mshauri wa ajabu. Roho Mtakatifu tushauri. Yamkini tuna udhaifu katika miili yetu, wewe Roho Mtakatifu unatusaidia katika jina la Yesu. Roho Mtakatifu, pita kwa kila mmoja wetu, pita kwa kila mmoja wetu, usimwache hata mmoja, usimwache hata mmoja asubuhi ya leo, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai tunaomba na kuamini, amen. Bwana Yesu asifiwe. Mungu akitupa neema tutaendelea kesho. Ni muda wetu wa sadaka, tutatoa sadaka. Nitaomba mzee Maro utaombea sadaka.